Ndio yale yale Waswahili wanasema kwamba mpanda jaa hula na wakwao na mpanda hadhi anavuna radhi. Bila shaka kongole kwake Martha Karua na wengine wote ambao wamepata nafasi, tunawatakia kila la heri katika safari zao hizo. Na mtazamaji, gumzo ambalo ni babu kubwa katika majukwaa mbalimbali hii leo ni jina la Martha Wangari Karua. Wengi wamemsikia, lakini je, unamfahamu? Nur Abdulaziz anakueleza zaidi kuhusu safari ya Martha Karua na yeye hasa ni nani.
Martha Wangari Karua alianza kujihusisha na siasa mwanzoni mwa miaka 1990, ikiwa wakati ambapo suala la siasa za vyama vingi lilikuwa likipigiwa debe na kupelekea kufutwa kwa kifungu cha 2A cha katiba kilichoruhusu ujio wa vyama vingi na baadaye kuwa mbunge wa eneo bunge la Gichugu Disemba mwaka 1992 na mwanasheria wa kwanza mwanamke kuchaguliwa kwa wingi katika bunge. Alizaliwa tarehe 22 Septemba mwaka 1957 katika kaunti ya Kirinyaga pamoja na ndugu zake saba. Martha Karua alilelewa katika kijiji cha Kimunyi. Baada ya kupata alama za juu alipofanya mitihani yake ya EASE, Martha alihudhuria shule ya upili ya Nairobi Girls, kisha akajiunga na chuo kikuu cha Nairobi kutoka mwaka 1977 hadi mwaka 1980 kwa taaluma ya sheria. Alianza kazi yake ya wanasheria mwaka 1981 akifanya kazi kama hakimu katika mahakama mbalimbali zikiwemo zile za Makadara, Nakuru na Kibra, akipokea sifa kwa makini yake kikazi. Na mwaka 1987 aliondoka na kuanzisha kampuni yake ya uwakili Martha Karua & Co Advocates ambayo aliendesha hadi mwaka 2002. Hata baada ya kuwa katika hatari ya kupingwa na serikali ya Moi, Martha alitetea wanaharakati kadhaa wa haki za binadamu, huku kazi yake ikichangia sheria za familia haswa kuhusu mali ya ndoa. Safari ya kisiasa ya Karua ilidhihirika alipojiunga na chama cha marehemu Kenneth Matiba cha Ford Asili. Alijiondoa kwenye uchaguzi wa viongozi wa chama hicho ambao waliuona kuwa haukuwa wa haki mnamo Septemba mwaka 1992. Kisha alijiunga na chama cha Democratic Party of Kenya DP ambapo alishinda kura za mchujo wa chama mnamo Novemba mwaka 1992 na kafanikiwa kushinda uchaguzi kama mbunge wa Gichugu mnamo Disemba mwaka 1992 dhidi ya Geoffrey Karekia Kariithi. Karua alikuwa mbunge wa eneo bunge la Gichugu na wakili mwanamke wa kwanza kuchaguliwa na watu wengi bungeni. Alichaguliwa kama katibu wa masuala ya sheria wa chama cha DP mwaka 1993. Baadaye alijiunga na muungano wa NARC ambao ulishinda uchaguzi mkuu wa mwaka 2002 na hivyo kutamatisha miaka 24 ya KANU madarakani. Karua alikuwa waziri wa sheria na masuala ya kikatiba katika baraza la mawaziri lililoteuliwa na Kibaki tarehe 8 Januari mwaka 2008 kufuatia uchaguzi wenye utata wa Disemba mwaka 2007 ambapo aliongoza timu ya serikali katika mazungumzo na upinzani kuhusu mzozo wa kisiasa uliotokana na uchaguzi huo. Mgogoro huo wa kisiasa hatimaye ulifikia kikomo na kusababisha kutiwa saini kwa makubaliano ya kugawana madaraka kati ya Kibaki na Raila Odinga. Katika baraza la mawaziri la muungano huo ambalo lilitangazwa tarehe 18 Aprili mwaka 2008, Karua alisalia katika wadhifa wake kama waziri wa sheria, uwiano wa kitaifa na masuala ya kikatiba. Kisha aliidhinishwa kama mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha NARC Kenya mnamo tarehe 15 Novemba mwaka 2008. Mara moja akatangaza kwamba angewania kiti cha juu zaidi cha kisiasa ambacho ni cha urais katika uchaguzi mwaka 2012.
Habari zenu.
Martha alijiuzulu kama waziri wa sheria na masuala ya kikatiba tarehe 6 Aprili mwaka 2009, akitaja kuzuiwa kutekeleza majukumu yake.
I have tendered my resignation as Minister for Justice, National Cohesion and Constitutional Affairs, because I feel my position as minister is untenable.
Mfano wazi wa kufadhaika kwake ni pale Rais Mwai Kibaki alipoteua majaji bila yeye kujua siku chache kabla ya kujiuzulu. Alikuwa waziri wa kwanza kujiuzulu kwa hiari tangu mwaka 2003.
Mnamo mwaka 2013, kwa kupitia tikiti ya chama cha NARC Kenya, Karua alishiriki katika uchaguzi wa urais na kuwa wa sita kwa kura 43,881 katika matokeo ya uchaguzi yaliyozozaniwa. Miaka minne baadaye, wakati wa uchaguzi mkuu wa 2017, Karua alijaribu kurejea katika ulingo wa kisiasa kwa kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Kirinyaga. Kwa bahati mbaya alishindwa na gavana wa sasa Anne Waiguru. Karua alipinga uchaguzi huo na kuwasilisha ombi katika mahakama ya juu akitaka uchaguzi wa Waiguru ubatilishwe, lakini kesi hiyo ilishindwa katika mahakama ya juu, mahakama ya rufaa na hatimaye katika mahakama kuu. Karua aliendelea kuwasilisha ombi katika mahakama ya Afrika Mashariki akishtaki serikali ya Kenya kwa kushindwa kwa kitengo chake cha mahakama kutoa haki katika ombi hilo. Kisiasa, alionekana kuegemea upande wa CORD, chama kikuu cha upinzani cha kisiasa kilichoongozwa na Raila Odinga, ingawa yeye na Raila wamekuwa mahasimu wa kisiasa wa muda mrefu, na kwa muda mrefu ilionekana kutowezekana zaidi kati ya washirika hawa wa kisiasa. Karua baadaye akaacha uhusiano wake wa kisiasa na Raila. Mnamo tarehe 20 Septemba mwaka 2021, Wakili Mkuu Martha Karua alichaguliwa kwa kauli moja kuwa msemaji wa jukwaa la muda la Umoja wa Mlima Kenya na baadhi ya viongozi kutoka eneo la kati mwa Kenya. Karua alijulikana kwa msimamo wake wakati mmoja katika wilaya yake Kirinyaga wakati KANU ilipokuwa mamlakani. Aliondoka pale Rais Moi alipokuwa akihutubia umati katika uwanja wa michezo wa wilaya hiyo. Hili lilikuwa onyesho lisilo la kawaida la chuki ya wazi dhidi ya Moi, ambaye wakati huo aliogopwa na kutawala nchi kama kibaraka. Pia amekuwa mwanaharakati wa upanuzi wa nafasi ya kidemokrasia na masuala ya jinsia nchini Kenya, akihusika katika kutetea haki za wanawake, kushawishi na kutetea sheria zinazoimarisha na kulinda haki za wanawake kupitia kazi yake na mashirika mbalimbali ya wanawake hasa kimataifa kama vile Shirikisho la Wanasheria Wanawake FIDA Kenya na Muungano wa Wapiga Kura Wanawake wa Kenya. Mnamo Disemba mwaka 1995, FIDA ilimtunuku kwa kuendeleza masuala ya wanawake, na mwaka 1999 kitengo cha Kenya cha Tume ya Kimataifa ya Wanasheria kilimtunuku mwanasheria bora wa Kenya mwaka huo, na katika mwaka huo huo chama cha wanasheria nchini LSK kilimtunuku tuzo ya kustahili kwa wanasheria. Ujasiri wake ulipelekea ajulikane kama mwanamume wa kipekee katika baraza la mawaziri la PNU, licha ya kwamba wajumbe wengine wote wa baraza la mawaziri walikuwa wanaume. Martha Karua sasa ameibuka kuwa chaguo bora zaidi kuwa mgombea mwenza wake Raila Odinga katika muungano wa Azimio One Kenya. Nuru Abdulaziz, NTV.